Salam, kheri.
Heri.
Samahani kidogo. Kuna mahali ulipita ukaangusha wallet yako. Sasa kwa bahati nzuri,
Oya, kumbe nilidondosha mwanangu.
Kwa bahati nzuri bwana, mimi nikaiokota, kwa hiyo nikajaribu kuulizia, nikaelekezwa kama unapatikana hapa. Hii hapa.
Ehe, sikia sasa Kevi. Ehe, agiza bia, bia zizunguke hapo kwenye meza. Pigia watoto wa kike wale wote ambao tulikuwa tunataka tuwaalike wale wote wale waje pale. Ehe, ndizi za kuchoma na kitimoto kilo 2.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Sikia sasa Kevi. Hiyo Salmini miezi mingine. Hilo jina la Salmini mimi hilo natumiaga miezi mingine. Mwezi huu ukifika mimi ni James.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Bwana Shehe, nashukuru, asante.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe sana mimi mja wako kwa kurudisha hii pesa ambayo ulifanya kuwa riziki yangu kwa siku ya leo. Ya Allah, unisamehe mja wako. Tafadhali Allah, nakuomba usibatilishwe funga yangu.
Simu yako imenistua sana kwa sababu ni kitambo sijaona kabisa simu yako.
Salmini, kwanza samahani sana, maana mpaka sasa hivi nimejaribu kutafuta msaada kote, nimefeli. Yaani kwa sasa hivi naona msaada wangu ni wewe tu ndio uliobaki. Salmini, kama hautojali, naomba unisaidie kihela kidogo tu. Kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Yakikaa sawa mimi nitakurudishia.
Ni pesa tu. Ni shilingi ngapi kipenzi?
Nisikilize Salmini. Shida yangu sio mahusiano wala sio mapenzi. Labda nikwambie tu ukweli. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Na mume wangu mpaka sasa hivi amekosa msaada kote. Sijui unanielewa. Kwa hiyo usitumie shida yangu kuniingiza kwenye mambo ambayo mimi siyataki. Salmini, naomba unisaidie. Nimekwambia nikiipata nitakurejeshea.
Kwa hiyo jamaa mpaka vipesa vidogo hivi vya futari, madaku, chakula cha usiku ni changamoto, si ndio? Sikia nikwambie. Tatizo lako una haraka sana. Sana. Au tulizi akili yako kabla hujafanya maamuzi. Mimi ndio nilikuwa mtu sahihi kwako na sio mtu mwingine. Mimi ndio ningekuwa na fulfill hizo shida zako zote ambazo sasa hivi zinakuface.
Salmini, naona sasa unavuka mipaka. Wewe niambie tu unanisaidia?
Mimi si kukusaidia mchuchu wangu, kipenzi changu. Hivi ile namba yako sinapokea pesa? Basi sawa. Nakutumia laki hapo. Hii kwa ajili ya vitu vidogo dogo ambavyo vinakuwa vinakufesi hapo. Baada ya hapo kuna shida nyingine usisite kunifuata.
Salmini, unajua nini?
Nilham.
Ngapi?
Moja.
Bei ngapi?
Acha ujinga Nilham.
Jibu swali.
Mbili.
Kumbe unaona. Sasa kwa nini hujaona mwezi wa Ramadhani?
Anakushinda hata mtoto mdogo Nilham amefunga. Wewe mtu mzima haujafunga, na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani unasimama barabarani unakula. Hauoni aibu dada?
Kelele wewe. Tokeni hapa. Nendeni mnapoenda.
Nishakwambia baby, na sio mara moja. Mimi yule sina mahusiano naye, nishaachana naye. Kwa nini haunielewi?
Sijali hata kama umerudiana naye. Ninachoumia, mimi na wewe tulikubaliana kwamba hatuwezi kukutana mpaka pale tutakapomaliza mwezi mtukufu. Lakini cha ajabu unakutana na wanawake wengine. Hivi kweli?
Ni kweli. Alikuwa mpenzi wangu, lakini sio kwa sasa. Nishaachana naye. Na natakiwa ulielewe hili. But I'm so sorry.
Hapana. Utaniharibia funga yangu.
Sijapenda kukuharibia funga yako. Lakini naomba ukishafuturu saa 12 tuonane.
Sitaki kuharibu somo yangu. Najua tukionana na wewe mambo mengine yatatokea.
Sikia. Nataka kukutana na wewe ili tuyamalize haya. Yasiwe makubwa. Yasiishi kwenye kichwa chako. Tuyamalize kabisa. Nikukutana na wewe siwezi kukuharibia kabisa funga yako. Siwezi kukuharibia somo yako. Nataka tukutane ili tuyamalize haya. Kwa sababu unajua kabisa yule ni mke wa mtu. Yuko katika ndoa. Kwa nataka tukae chini mimi na wewe tuyamalize haya. Mtu asiishi na kinyongo. Kila mtu awe huru katika nafsi yake. Ili ujue lengo langu mimi ni ipi, ya kusimama naye na kuwa na wewe. Sio, umenielewa?
Sasa naishije bila pesa? Kwa hiyo mwezi mtukufu ndio una matumizi?
Sawa, nakuja. Sawa, naacha simu chaji. Unanipa 2000?
Ah, shika nayo. Ah, basi chukua hii hapa, nipe hiyo. Nipe hii, chukua hii. Hapo umeridhika sasa.
Ndiyo, asante.
Ila nisikilize. Usije ukarudia tena masuala kama yale ya jana.
Kwani unamwogopa kakaangu?
Hapana. Sio kwamba namuogopa kaka yako. Ila namuogopa sana Mwenyezi Mungu. Hapana. Sio kwamba namuogopa kaka yako, bali namheshimu sana Mwenyezi Mungu na kuiogopa hela yangu.
Sheikh Abdul. Ah. Leo kazi ipo.
Choka. Kwa hiyo Sheikh Abdul, wewe kusimama na videmu njia hii vichochoroni mwezi huu wa Ramadhani mtukufu, how comes?
Hapana kijana, umenitafsiri vibaya. Huyu binti hapa nilikuwa namuelekeza namna ya uvaaji katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Anastahili kuvaa nguo za kujistiri, sio kama zile nguo alizovaa.
Nachoka. Eti shetani anamwelekeza shetani mwenzie. Sheikh Abdul, kwa nini unakuwa muongo? Two eyes. Nimeona na jicho la kuona mwezi huu ni wa toba. Sheikh Abdul. What is this? Who's this guy? Why between my interview passing around? Weshe choka.
Na vipi kuhusu wewe ulivyolewa kwa kipindi hiki? Je, mwezi unaruhusu? Eh?
Shetani mwenye mapembe anamshauri shetani mdogo. I'm Tadi the son of Clemens Mwandambo. Nachoka. Bye. Ah, Sheikh Abdul.
Bwana Rashid. Rashid.
Assalamu alaikum Ustaz Fom.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Rashid.
Naam.
Nadhani wewe ni kijana wa Kiislamu. Bahati nzuri katika familia yenu, mashallah, marehemu baba yako alisoma sana dini. Sasa nashangaa kukuona kijana wa Kiislamu kama wewe ambaye nyumbani kwenu kuna dini vizuri sana na kuona katika hali kama hii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sawa, umeshindwa hata kufunga, basi ungeupumzisha mwili wako na hizo pombe unazokunywa kila siku, walau kwa huu mwezi tu upite.
Ya leo kweli kali. Yaani mtu anawaza kuzima moto kwa jirani wakati kwake kunaungua. Nachoka. Ambitadi the son of Clemens Mwandambo.
Unataka kuzungumzia nini?
Shefume, wewe ina maana hujui tabia za mdogo wako. Mdogo wako ni mfuma two eyes. Two eyes magnification. Amebananishwa kichochoroni. Mapema kope. Wewe unaniambia mimi nimelewa wakati mdogo wako anafanya prostitution. How comes?
Umemkuta akiwa na nani?
Still siwezi kumtaja Sheikh Abdul hata siku moja.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Sheikh Abdul simtaji.
Bwana Rashid, mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanasema kwamba tukumbushane kila tunapokutana kuhusu swala la ibada.
Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru huenda nimetekeleza yale ambayo tumefundishwa, na hii ni kwa faida yetu sote, sio kwa faida yangu peke yangu, ni kwa faida yetu sote kukumbushana pale tunapokutana kwa ajili ya kufanya ibada. Mimi yangu yalikuwa ni hayo tu.
I have one question. One question to you. Mwenyezi Mungu ameruhusu wapi shehe kuhubiri habari za Mungu kwa watu wengine na kuacha ndugu zake wakiteketea? Jibu mwenyewe, ila umenyuzi. Umenyuzi sana.
Sawa, nimekuelewa. Ila nikuhakikishie tu, Salmini na Shamimu walishaachana muda mrefu sana. Si unanielewa?
Sawa, lakini kuna vitu vinanifanya mimi niwe na wasiwasi naye. Yaani nimewakuta wakiwa wawili tu kichochoroni wifi.
Hapo hapo hapo. Astakafullah. Astakafullah. Wewe, mimi wifi yako kwa ndoa ipi? Hmm? Kwa ndoa gani? Kwa wewe ulitaka uwakute chumbani au ulitaka uwakute wapi? Afu nyinyi mbona mnanishikisha mimi kwenye mambo yenu hayo ya kipuzipuzi jamani nyinyi mimi jamani nimefunga nyinyi jamani mnanitakia nini lakini? Eh? Eti. Sasa haya, wewe unakuja kunishtakia wewe. Wewe umeolewa? Umeolewa na Salmini? Hmm? Wewe si mlikuwa mnazini tu na wewe mwenzio? Kwani nyinyi mna ndoa? Eh? Kidini hata mtambuliki. Haya unakuja kushtaki. Sasa nisikilize. Mimi jamani, miezi yote hii nimefanya mambo mengi jamani. Naomba huu mwezi mmoja tu, huu mmoja tu mniache. Nataka kuwa na funga yangu njema jamani, mniache mimi jamani, mniache. Hivi nyinyi hamuogopi mimi kufunga? Hamuogopi? Jamani nimefanya mambo astaghfirullah. Mimi jamani nataka kumrudia Mola wangu. Naombeni mniachie funga yangu iwe njema. Si unanielewa? Jamani, tupo kwenye kumi la rehema. Naomba mniache nineemeke. Sawa?
Shikamoo kaka.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Hivi unaweza kuniambia kati yako wewe na Sheikh Abduli kuna kitu gani kinachoendelea?
Hakuna kinachoendelea kaka.
Sasa laiti kama hakuna kitu kinachoendelea baina yenu, ni kwa nini jana usiku umenikimbia? Na bado haitoshi, leo kuna mahari umekutana naye.
Kaka, hata jana sijakukimbia wewe. Kuna mtu tu nilikuwa namuwahi kakaangu. Na hata bila hivyo mimi sijaonana naye toka siku ile kaka.
Na kuhusu leo?
Hapana, leo sijaonana naye kabisa.
Hivi wewe kwa nini unapenda kunidhalilisha kiasi hicho? Kwa nini unapenda kuitia doa familia yetu? Wewe unahisi sisi katika ukoo wetu wote tupo kama wewe? Hivi unadhani tunavyozungumziwa mitaani ama mtu akipita akatutazama mimi ni tunaendana? Mtu anaweza kujua kwamba kweli huyu ni mtu na mdogo wake? Wallahi natullahi wewe. Sasa kwa sababu ya huo ushenzi wako na upuuzi wako na umekufanya umekuhamisha pale nyumbani na kwenda kuishi kwa mama mdogo, kwa sababu unahisi kwamba yule ni mtu wa hewala, hawezi kufanya kitu chochote, si ndio? Nisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini sana. Sijawahi kukubadilikia katika maisha yako. Sijawahi kukubadilikia katika maisha yako. Lakini naweza kubadilika na nikawa mkali zaidi ya mbogo. Kuanzia sasa ninavyozungumza, hili jua litakapozama magharibi, beba kila kilichokuwa cha kwako na urudi pale nyumbani. Na laiti kama ukishindwa, nitajua namna gani nitakavyokuja kukuhamisha kwa namna ninayojua mimi.
Kaka,
Laanatullahi.
Asalamu alaykum mume wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbona uko hivyo baba?
Kikweli mke wangu, hadi nahisi aibu kuzungumza, maana nimejaribu sana kupambana siku nzima. Nimepambana niwezavyo, lakini jitihada zangu zimegonga mwamba. Mambo yamekwenda tofauti kabisa. Nimejaribu kupambana niwezavyo, lakini nimeshindwa hata kuleta futari kwa ajili ya jioni.
Basi Allah mkubwa mume wangu, kwa maana mama wangu mdogo amenitumia pesa leo tena ya iftari ya siku 15.
Alhamdulillah rabbil alamin. Asante kwa kunipa uvumilivu na imani. Laiti kama imani yangu ilikuwa ni haba, basi siku ya leo ningebatilisha saumu yangu kwa kufanya kile ambacho sichokitaka. Alhamdulillah rabbil alamin. Mke wangu, ama kweli hakika Mungu ni mwingi wa rehema.
Ni kweli mume wangu, pole kwa wasiwasi. Basi tuende ndani. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Samia Allahu liman hamida. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ewe Mola wangu, naomba unisamehe sana. Sijafanya kwa mapenzi yangu, nilifanya tu kwa ajili ya kumsaidia mume wangu. Allah, naomba unisamehe. Funga yangu ya kwanza nimeiharibu. Ya Rabbi, naomba unisamehe. Ya Rabbi, naomba unisamehe. Ya Rabbi, naomba unisamehe.
Ni madhambi gani hayo umeyafanya mke wangu mpaka unahitaji msamaha kiasi hicho?